Endelea kuchanganua masuala mbalimbali hapa katika Sema na Citizen, na kama tulivyokuahidi, tulikuwa tumesema kwamba tutakuwa tunazungumza na baadhi ya vijana ambao wanapata mapato yao kuambatana na vipaji vyao na jinsi ya kukuza vipaji vyenyewe ama talanta walizigundua vipi na hadi wakafika pale ambapo wanaweza kuwa kutengeneza utunzi mbalimbali kuambatana na talanta zao. Na sasa sitapoteza wakati, bali nitamtambulisha tu kisanii Bwana Achoki ambaye tuko naye hapa. Kwanza kabisa utujulishe labda majina yako yote mawili, alafu tuambie sanaa ambayo umeipenda ni gani?
Kwa majina ni Robert Achoki. Mi hufanya spoken word, nachora na bado pia nafanya fine and soft art. Yeah.
Soft art.
Yes.
Bila shaka jitambulishe kisanii kwanza na spoken art.
Haya. Easy please, Mr. Officer. I got my arms in the air. 1 + 1 makes a pair. Still not fair. I'm down on my knees. All I want is peace. But still, you push me some more and you bring me to the core. 1, 2, 3, 5, 7, 11, 20. 7 walizidi kukam. Guest room ikakrom. Ngoma za injili zikafuata. Ikafika time ya testimony. Mzae akaanza, si kitambo akaanza kustama. Alilia hadi machozi ikamuisha. Alisheka hadi koti angejivisha. From day first hadi last. Mparo alikuwa thirsty for justice. Day 2 wakafika kwa chief kumsuka. Usishtuke hadi saa story iliruka. Kwa another case of mistaken identity. Kwa nini mtoto na alikuwa mdogo? From day first mamake alilia, tukidhani atatulia, wiki mzima kujifungia kwa keja, nguvu kumuishia kicheki picha. Wazazi walimpenda, lakini Maulana alimpenda zaidi. Mobi ikamtenda. Hiyo day alitoka akienda rodi, watu waliamini atarudi, akapumua yake ya mwisho. Kwa nini mtoto na alikuwa mdogo arudi kwa udongo? Love yake ilikuwa tu ni ya papi, mse happy. Sound ikaletwa ikasetiwa, session ya burial ikaanza, kila mtu tension. I guess ilikuwa ni lesson. Day 7 lazima kurudi heaven, even penye ameenda ni bright, mwangaza kuangaza on earth. Usiku niliingia kudoze, kuamka alikuwa ashatuacha. Nilishaniaje labda kumeenda moshadha kulia mkoro shake venye niliambia ametuacha. Marume utuacha heartbroken, utadhani umesanywa na broker. Niliwish niaje labda tungepewa caution, tumwambie vile tunampenda na passion, tumpe goodbye zetu za mwisho. Kuamka alikuwa ashatuacha. Hiyo time yote hatukuwa tumeitoa kwa roho. From Nyanza hadi Mwanza, wase to shout peace. Ndagenya mzalendo. Thank you.
Naam, bila shaka Bwana Achoki hapo umeweza kusema maneno mazito. Kwanza kabisa nini ambacho kilipelekea mpaka ukatunga shairi hii ama spoken word ambayo umetuweza kutuelezea hapa? Manake tunaona vile ambavyo uliweza kufanya hiyo mode of presentation yako, kuna mahali ambapo unaenda mbio, kuna mahali ambapo unaenda pole pole. Nini haswa kilipelekea ukatunga shairi hii?
Ilikuwa mwezi wa Novemba mwaka uliopita. Ndo tulikuwa tunaelekea kufanya mtihani wetu wa nini wa upili, chuo cha upili. So kulikuwa na huyu rafiki yangu alikuwa anaitwa,
Karibia tu hii mic.
kulikuwa na rafiki yangu mwenye alikuwa anaitwa Kamau, na ilikuwa tuanze mtihani tarehe 5 Novemba. Hiyo ilikuwa on a Monday. On Saturday aliuliwa. So yani tulikuwa tunafanya hiyo mtihani na guilt juu mzazi wake alikuwa amefanya effort juu chini, amake sure ako shule alafu amalize at least akuja wasaidie, lakini akauliwa. Jana tu ilikuwanga juzi, my classmate aliuliwa na mob. Leo asubuhi mahali penye nimetoka kuna mtu mwenye ameuliwa. So hiyo ndio ilikuwa tuseme motivation.
Kwa hivyo baadhi ya yale matukio ambayo yanatokea katika jamii ndio yamepelekea uweze kufanya utunzi huo. Na talanta yako hii ya spoken word, labda kuna nyingine ambazo umeweza kutunga, na kama zipo zimekuwa uligundua vipi kwamba unaweza ukaweka maneno pamoja na ukachora picha halisi ya jinsi mambo yalivyo katika jamii?
Ile kenye ilinifanya nikajua ninao huu utunzi ni hiyo wakati kama waliuliwa hiyo last year. Ndo ile hasira ile tu kukaa hivi chini nikapata nimeanza kuandika. Naam.
Naam. Sawa sawa.
Bila shaka na nitakuwa najumuika naye vile vile kabisa Nimrod Taabu katika maeneo hayo ya pili ya studio, ambayo atakuwa anazungumza na baadhi tu ya wale ama mkufunzi haswa wa kikundi cha ambacho tumeweza kualika hapa hii leo. Sio huyu peke yake ambaye unamuona hapa, bali kuna vile vile kabisa wacheza dance na vile vile kabisa watu ambao wanashughulikia masuala ya kuchekesha watu ama comedians kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo tutakuwa tunawaalika tu waweze kuingia hapa katika studio hivi Achoki akiwa mwenye kutulia kidogo. Karibu.
Shukuru.
Yes brother.
Hey, fiti kabisa.
Habari gani? Unakuita nani?
Handsome boy.
Handsome boy.
Hey, the face of Kenya.
Kabisa. The face of Kenya. Tupe mambo yako.
Mademu wasemanga, mademu wanapenda vitu mbili, sura na pesa. Lakini ukiangalia msee kama Handsome Boy, sina pesa, niko na sura. I'm the only man here in Kenya with a brown and smooth skin. I'm the only man with a soft voice. I'm the only man with a baby face. Mjua mapena toka Kibera, there's a very big difference between watu wawili, between Karen and Kibera. Mjua Kibera, mzazi akikufa anachanga mtoto gari, anachia mtoto nyumba, anachia mtoto pesa. Lakini si kwetu Kibera penye mzazi akikufa anatuachanga tu business idea. You know, mjua Kibera hata ukitembea, mjua hata ukitembea mahali kama Karen, kuna kuanga na different songs. Ukitembea huko unatembea kama uko comfortable. Ngoma zinaimbwa huko, ngoma zina make sense. Unasikia tu unatembea mahali unasikia tu around the corner Jesus coming. Around the corner Jesus coming. Lakini ukitembea mahali kama Kibera, ngoma zinasikia kwa machoche, inaweza fanya tu chochote ipitia tena. Nyongwa, nyongwa, nyongwa. You know, by the way, I'm not bragging, but ladies out there, I know you like me, but 100% sure in Kenya sijaona dem ako na type, ako type yangu. Message to Vera Sidika, sijasema plastic. I'm telling you that please, Vera Sidika, stop following me. I know I'm very handsome, and handsome men don't talk too much. Hata juzi, hata nimesikia Diamond amesema timba Tanasha ni yangu. Bado bado nakana.
Handsome boy, labda tueleze majina yako kamili ni nini?
Mimi naitwa Barak Steven Oda.
Barak Steven Oda kutoka maeneo ya Kibra. Na usiingilie sana Kibra, manake huko ndiko nilikokulia hata mimi eh. Na sikumbuki nikisikia wimbo wa Nyongo. Anyway, na upande wa pili. Hii mambo ya kuchekesha watu unatoa wapi? Tueleze tumetoa wapi? Ulikaakaaje hivi ukasema leo kipaji changu cha kuchekesha watu, na kweli kwamba umezungumza hapa na tumecheka.
Kabisa. Nilianza back in the year 2012. Tukiwa na auditions huko. Baadhi tulikuwa tunafanya rehearsals hapo Kika, hapo Kibera, hapo Mashimoni. Tukafanya rehearsals sana, tunasikizana, tunarekebishana pale. So mmoja, the more unarekebisha na the more unakuwa perfect. Na the more unakuwa perfect pia unajaribu kukua hiyo stage presence, hizo ma movement hizo tunafunzwa hizo mavitu. Ukipiga mistari yako naambiwa hapa hapana, inafaa ufanye hivi na hivi. Sasa hapo no, mtu azange siku moja hapa anaacha na kwa juu hapo. Hapana, ni kama tu kama mimea. Mimea lazima uichimbie chini, uimwagie maji and then hiyo kikikuja juu and then inaanza kutoa ma branch, hizo matunda.
Kwa hiyo ni miaka mingapi hivi unaweza sema umefanya?
7 years, 7 years ndo nimejulikana juzi juzi sasa.
7. Ndio umeweza kuanzia miaka 7. Kwa hiyo unaambia wale watu ambao wako na talanta mbalimbali pale nje wasikuwe na haraka ya kwamba eti utaanza leo na kesho uwe.
Wasanii wengi udhani muda akiona umepe progress fulani ya kukua kwa TV ama yani umeanza kujulikana, mtu dhani umeanza jana. Hujaanza jana, yani mtu ujisacrifice. Hii talent lazima ujisacrifice, ujicommit. Useme nyewe mimi ni mama nataka kufanya hivi na ni hivi ndivyo nitafanya hadi milele.
Na siku za usoni unajiona wapi, yani in the near future hivi mama?
Mimi najiona nikiwa face of the world. Nikiwa big thing, nikiwa the best comedian in the world.
Naam.
Bila shaka inaanza na maono na hapo baadaye unaweza kupata kwamba tayari umefika kule ambapo umefika. Nimrod.
Ehe. Hassan, unajua sikukwambia tukianza kipindi ama awali kwamba mimi pia skuli nilikuwa mshairi miaka hiyo, na nikapewa shairi moja tu lilinipeleka mbali Hassan Mugabe. Ilikuwa nakumbuka maneno yake, penda kulewa kileo nini nini, lakini maneno mengine nimesahau, ilikuwa kitambo sana. Kwa hivyo
Uwe mwana mwema.
vitu kama hivyo. Sasa ilikuwa shairi linazungumzia wazee ambao wako katika ile tabia ya kubugia tembo, kusahau familia na kadhalika. Wakati huo nilikuwa nafikiri darasa la, kama sikukosea, darasa la 3 kuelekea darasa la 4. Kwa hivyo ni talanta ambayo sikuiendeleza baada ya hapo. Hata hivyo leo tunazungumza tuna magwiji. Handsome Boy ametufurahisha, ametuchekesha, lakini tuko na waalimu ama wakufunzi wanaosaidia vijana kukuza vipaji hasa katika mitaa, kwa mfano kama vile Kibera, kuna mitaa iliyoko hapa Mukuru, Mathare na kadhalika. Geoffrey Oyo, karibu sana katika studio zetu. Kwanza tuambie kwamba iwapo wewe ni msanii ama si msanii, maanake umejikuta katika hali ya kuwasaidia vijana kuweza kukuza talanta zao,
Wadancers wako?
Kwanza ndashukuru.
na usanii wako ni upi kama uliwahi kuwa?
Yeah. Okay, shukran. Kwanza ndashukuru kila mtu. Nashukuru Citizen kwa kutualika hapa kuja kueleza zile vitu tunafanya. So kwa majina mimi naitwa Geoffrey Ochieng Oyo. Mimi nafanya comedy. Kama unaweza kumbuka like 10 years ago kulikuwa na ile kipindi ilikuwa inaitwa Top Comic. Mi ndio nilishinda out of 6,000 artists in Kenya, ma comedians walijitokeza, lakini nilichukua from Kibera na nilifurahi sana.
Waliojitokeza.
So hiyo siku ilikuwa ni 209. So 209 tulishikana na wasanii wengine wa Kibera. Tukajaribu kama na organization inaitwa Kibera Creative Arts. So hii Kibera Creative Arts ni community based organization yenye inatumia usanii huko Kibera kuweza kujiendeleza kimaisha. Juu najua Kibera kuna wasanii wengi sana na kuna vijana wengi sana wenye wame lose hope, lakini kuna wenye wako talented, wako na mavipaji zile za nguvu sana. So tunawaambianga si lazima uende ufanye kazi kwa ofisi, si lazima uende kuwe pilot. Hapana, unaweza imba na ujipate kwa hiyo ndege. Unaweza fanya comedy na ujipate kwa hiyo ndege. So ndio maana tuliungana na wasanii wengi sana, tumak na wasanii wengi sana pale Kibera. Ndio maana hata unaona wasanii pale Kibera sasa hivi wanaelewa kirahisi.
Kabla sijazungumzia katika hali ya ukufunzi, ni vipi unaweza kutambua mtu ana talanta hii na ile, zungumzia zile sanaa ambazo mnajihusisha nazo, aina gani na ni ngapi?
Sanaa zenye tunahusika nazo pale Kibera ni mingi sana. Kuna comedy, stand up comedy na hizo comedy zingine yenye kutoka tu hapo Kibera kuna huu mrembo mwenye sasa ni one of the best comedian anaitwa Mamito. Hapo ndo alianzia.
Hali ya chimbuko lake ni hapo.
So kuna wengine wengi sana, hata kuna mwingine utaona umeona Handsome Boy hapo, kuna kijana pia anaitwa Dimosh pia atakuja umuone. So hiyo ni comedy.
Mamito amepanda, je, bado yeye hukumbuka mtaani, yeye huja?
Ule kabisa tukiweka show Kibera, Mamito anakuja anachekesha watu huko, tukifanya mentorship program, juu pia tunakuanga na artist forum. So tunamuitaga at least wasanii wengine wa Kibera wanaona hii kitu kumbe ni real.
Naam.
Mamito tunamuona kwa TV, tunaona hawa watu wote kwa TV na ndio wao wametoka Kibera hapa.
Naam. Naam. Nataka kujua ni vipi unaweza kuona kama mkufunzi ama kama mtu ambaye alizoea sanaa, unaweza kutambua kwamba huyu ana kipaji hiki, huyu mwingine ana...
Aha.
Maana kuna mtu pengine ataona watu wanachekesha na akafikiria yeye anaweza, na ikawa kwamba inakuwa vigumu. Ni vipi unaweza kutambua mtu ukasema kwale huyu anaweza kuimba, huyu anaweza kuwa mwanasarakasi, huyu anaweza kuwa mchekeshaji, huyu anaweza kufanya spoken word na kadhalika?
Ni ukweli. So every day hata sahii ukienda pale Kibera kuna hall tunakuanga nao, tunalipa rent hiyo hall. Wasanii huwa wanakuja tunafanya rehearsal pamoja. So mtu anakuja anajieleza. So tumekaa chini kama wasanii, wewe unaenda pale mbele unafanya mambo yako, alafu hao wasanii wengine wanakujenga. So wanakwambia hapo unaweza, wakukosee, wanakujenga, wanaongeza kitu, wanapunguza.
Aidha wakukosoe.
At the end of the day unatoka pale kama uko salama kabisa. So kama ni musician anakuja anaimba, juu tuko na mpaka studio, kuna studio inaitwa Made in Kibera Production. Hiyo studio unapata ndio uingie kwa hiyo studio ufanye kitu, kuna hiyo hall hapo unaambiwa kama uko poa unaenda pale unajirekebisha, unajisharpen kabisa mpaka Uko kabisa ndio unaingia studio. So kuna hiyo rehearsal tunafanya hapo yenye tuna make sure kila mtu ako perfect.
Bila shaka. Oyo, umezungumzia kwamba baadhi yao wamekata tamaa maishani, wamejiingiza katika usanii, umewasaidia. Bila shaka tutakuwa tunazungumzia baadhi ya matatizo, changamoto ambazo wamepitia mpaka wamefikia kiwango cha kwamba sasa ni wasanii na wameamua kujihusisha katika fani hii ya usanii.
Yeah.
Tutarejea hivi punde, lakini usiondoke hapo ulipo. Leo tunazungumzia masuala ya ukuzaji vipaji mitaani na hapa nchini kwa ujumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee. Nitakuwa namuuliza Oyo ikiwa kuna watu ambao kidogo wana mvi ambao pia wamejiingiza katika masuala ya usanii. Mwenzangu Hassan Mugambi atakuwa anarejea hivi punde. Tuna baadhi ya wengine kutoka hiki kikundi kutoka Kibera kutuarifu mengi tu na kuhusiana na usanii huu. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.